Ni wakati mzuri kuelezea na watu wakaelewa vision yangu.
Yeah.
Ukisikiza All Night ni ngoma ambayo yani ina malengo ndani yake kwamba okay, it's not just Tanzania music. Ushaelewa eh? Ni crossover song au global song, naweza nikasema hivyo. So nilikuwa na advantage ya kumshirikisha msanii yoyote wa nje. Mwanzo nilikuwa naanza nataka nifanye Tiwa, lakini nikaona hapana. Yani nataka something special kwa sababu unajua sasa hivi imekuwa mimi for opinion yangu sasa hivi ikoje? Muziki sasa hivi umekuwa ni wazi sana worldwide. Mimi kwa mfano nikipost kitu changu, watu yani watu wawili wakimtagi Cardi B anaweza kaona, wakimtagi Beyonce anaweza kaona. So means kwamba zamani ilikuwa ni ngumu sana mpaka Beyonce aweze kujua kwamba kuna msanii yuko Tanzania, natumia wapi, lakini through Instagram imekuwa rahisi sana. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kufanya na ngoma na kwa ile ngoma kufanya na msanii yote, lakini nilichoogopa ni kwamba ndio maana mwanzo nikasema kwamba albamu yangu haitakuwa na collaboration yoyote ya Nigeria, kwa sababu ngoma yako ikihit inaonekana kama imehit kwa sababu ya Tiwa Savage, au ngoma yako ikihit inaonekana imehit kwa sababu ya Yemi Alade. Yani like you don't show the world like this is my sound, this is my music. Kwa hiyo nikasema no, hapana, kwa sababu naamini ngoma inaweza kafika mbali. Mikakati mizuri, malengo mizuri, different sounds, lakini pia nimeimba vizuri, yai limenyoka, so unajua kabisa inaweza kafika popote pale.
Yeah. Yeah, fulani hivi.
Yeah.
Sasa nikaona haina haja ya kufanya na mtu ili watu waone kwamba unataka let's say hiyo ngoma hit kupitia yeah. Or maybe we can do a remix baadaye, you never know, ushaelewa. So nikasema sasa natakiwa nifanye na, nikajiuliza nafanya nani ngoma, umeona? Tanzania of course kuna wasichana waimbaji wengi, mastaa wengi sana wa kike, japokuwa sio wengi hivyo.
Well, yeah.
So nikawa nafikiria let's say mtu kama Maua Sama. Maua Sama unajua tumefanya nini ile remix ya nyimbo yake ile.
Yeah.
Tumefanya ile. Lakini pia Nandy tumefanya Chalizame, ndo kwanza sasa watu hawajaichoka ya moto. So nikawa nafikiria na rafiki wengi akina Mary Mars akina nani. Lakini nikaona sasa wakati nadhani nilikuwa niko Ghana. Kwa nikapost kwamba nataka, yani mimi nifikiria mpaka nikawa confused, yani kwamba okay nimshirikishe nani. So wakati niko Ghana nikapost kwamba nataka msanii wa kike ambaye anaweza ka fit kwenye ngoma niimbe naye. Watu waka comment tofauti tofauti, lakini wengi walimmention sana Maua Sama, wengine hivyo. Sasa kuna jamaa kanitag clip ya Angela. Kanitag, nikuta mtu mbona anaimba sana, ushaelewa bana. Lakini pia nikakuta ana ulemavu wa miguu. Ikawa kama kidogo kama imerudisha nyuma hivi, umeona? So nikawa naingia nasikiza zile cover zake, huyu anaimba sana huyu dada, umeona? Lakini nilichopenda kilichonipa moyo nikasema mbona ana confidence. Yaani japokuwa vitu vyote of course sawa na matatizo ya miguu, lakini mbona ana confidence sana, mbona anajiamini sana. Yaani hiyo ikanipush sana, nikaona huyu Mwenyezi Mungu kampa kitu ndani yake, kwa sababu of course ana matatizo lakini ana kipaji, lakini pia kampa confidence, anajiamini. So nikabidi nimtext. Nikamtext, na bahati nzuri tukachat, then after that nikamuita na kaja studio na nikataka nimsikie kwanza anaimbaje.
Yeah.
Umeona?
Usikie kwanza, upime kwanza.
Nisikie mwanzo akakuta tu mtu amerekodi lakini akiimba hivi.
Yeah.
Of course, so nikamsikiliza, nikamshikisha kwenye ngoma.
Nice.
Nilipomshikisha kwenye ngoma kiukweli amefanya kitu kizuri sana. Nikasema kwamba kwa hicho alichofanya,
Yeah.
nitampa zawadi.
Okay.
Umeona?
Yeah.
Nitampa zawadi, zawadi ikiwemo ya kwanza ni kuita wazazi wake, then tuweze kuangalia kama anaweza kumsign. Nili convince office kwamba tuite wazazi wake tuangalie kama anaweza kufanya makubaliano ya kumsign, lakini pia nitampeleka India akatibiwe miguu, akafanya operation ya miguu.
Yeah.
Kwa hiyo process Dr. Jembe akashaanza kuifanyia process, tuangalie anasafirije kwa sababu ana passport, akatafute passport, then soon as possible aende India akatibiwe miguu, then akirudi mimi nitakaa na familia yake tuweze kumsign.
Nice one.
Okay.
Ukilia tutakupeleka polisi.
Sana wewe ni mzee wa kuwapeleka watu polisi. Leo muonekana uko polisi Harmonize.
Sijui alikuwa anatafuta nini kule.
Polisi gani unazungumza yetu hizi?
Hivi kumbe ile clip sio ya polisi ile.
Tumeona.
Ulikuwa wapi kule?
Pale sio kituo cha polisi kumbe.
Yaani unamaanisha? Johnny Joe.
Ulikuwa wapi ile Harmonize bwana? Unajua bana.
Plate number A.
Ulikuwa wapi ile? Kuna clip yako moja kama uko polisi hivi.
Tatizo.
Polisi bana, sio polisi bana pale.
Pale kwa mtaani pale.
Polisi gani?
Sema ulikuwa uko busy Harmonize pale. Ulikuwa uko speed, yani uko alone namuona anaenda hivi anarudi.
Sema nini?
Chopa haonekani.
Mi nataka nimuulize kitu Harmonize. Hivi Harmonize, hebu
Yeah.
Yeah.
tuongee very serious sasa hivi.
Yeah.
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 Kuwa na Kajala ilikuwa ni baada ya kutoa ile Kile clip kama ulikuwa uko unafanya rehearsal ukamsifia Kajala ndo akakuelewa, ama mlikuwa kwenye mahusiano toka tangu na tangu,
Yeah.
Huko back in the days.
si ndio?
Sio kwa sababu ile ngoma. Ile ngoma ilikuwa inaelezea tu feeling ambazo like reality ipo, yani ipo hivyo. Ni mtu ambaye siwezi nikasema kwamba eti nimeanza kudate naye miaka na miaka, lakini at least sio karibu sana.
Yeah.
Lakini yeye kuwa close serious kwamba mnapika, mnaamka, mnakula, ushaelewa? Like
Mnalala, mnaenda honeymoon.
sasa utamkaje bila kulala?
Unanielewa sasa?
Back vocalist niko hapa.
Umeona? So ndo hivyo. Kwa hiyo ile ngoma ilikuja tu na ipo kwenye album inshallah.
Yeah.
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 Kwa sababu album haitochelewa sana kutoka. Sijajua tu ni lini tuna submit, ndio maana sijataka kusema kwamba inatoka lini, lakini very soon inshallah. Yeah.
Hivi Kajala ni mwanamke wa design gani?
Juizi bana. Unajua wanasemaga uzuri wa mtu upo kwenye macho yake, uzuri wa mtu upo kwenye macho ya mtu. So kwangu mimi I just feel like she's a woman kwa sababu mimi in nature, kama umenifuatia vizuri mdogo wako since I became Harmonize, nimekuwa na relationship tatu tu na very strong.
Yeah.
Sasa kwa inapokuja kwenye swala la mwanamke, mimi naangalia, kila mtu anaangalia vibe yake. So kwangu mimi ukiniuliza kuhusu Kajala, nitakwambia tu kwamba ni mwanamke ambaye of course I love her, of course she's a beautiful, lakini kingine mimi namuona kama ni mwanamke. Mwanamke ni ambaye mimi namhitaji ni mwanamke ambaye nahisi kwamba yani huwezi kumshtua kwa gari, yani huwezi kumshtua kwa pesa, huwezi kumshtua kwamba you are a star because she been there, superstar back in the days. Unaweza kukuta hata mastaa wote sasa hivi anawajua tangu anaanza, anatoa nyimbo ya kwanza, nyimbo ya pili, ya tatu. So kama akiamua kufanya uhuni basi atakuwa tu ameamua kufanya, lakini when it's come to those hawezi kushtuka na hawezi kuyumba. Kama magari kashaendesha, kama kuongwa kashaongwa, kama nyumba mzuri kashakaa. So that's the woman that I want because wanawake wengi ni wazuri na huwezi kuwamaliza wote. So I've been through that na najua ilikuwa wakati nimepita kwenye foolish age, nimepita wakati ule unajua fame ikiwa inakuja, unajikuta mtu fulani, lakini fame inavyozidi kuongezeka napo kuna tabia huwa zina change. So ikafika wakati nikaona tu kwamba I just need woman and she can be there for me. Anaweza kunishauri and I can give her my advice. Naweza kumwambia bwana fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Tunaweza kushauriana, tunaweza kusaidiana, we can build a future, that's it. So yani of course ni mzuri, of course na vitu vingine, lakini sio ni vitu ambavyo nimezingatia sana. I'm a bad boy from the ghetto, so I need a woman to be there for me.
Nakubali. Unanielewa sasa.
Yeah.
Zusi muone ujaja naye hapa. Mamake amegoma ni. Mama kaona sasa na momeni mwanangu staki mnamtembeza dawa na umwa mnamchanganya tu.
Amna.
Unanielewa sijui.
Amna.
Yeah.
Mimi nadhani sababu ilikuwa hiyo. Mimi namuelewa sana Mama Zuu, lakini pia kwanza kabla sisema chochote nichukue nafasi kumshukuru kwa sababu ni mwanamke ambaye mimi amenipa heshima, leo naitwa baba.
Yeah.
So before I was just Rajabu, sasa hivi naitwa Baba Zuu. So hiyo namshukuru kwa hiyo nafasi na Mwenyezi Mungu amlinde sana siku zote namwombea kwa sababu najua furaha yake ni furaha ya mwanangu pia. Yeye akiwa na tatizo lolote basi mwanangu hawezi kuwa sawa. Lakini pia ubaya ni kwamba mimi and Mama Zuu hatujawahi kuwa wapenzi. Unajua zile kuwa wapenzi yani kwamba mnapika pakua, mna chemistry.
Tunakaa hivi ndani.
Yani labda hatujawahi kushinda hata siku moja like kuanzia labda masaa 24. Of course ni mtu ambaye she was there, tulikuwa tunakutana na vitu kama hivyo. Lakini hatukuweza kutengeneza chemistry mpaka akawa na ujauzito, lakini pia baada ya ujauzito akapata mtoto still mimi nilikuwa katika relationship nyingine. Umeona, lakini relationship ilivyoisha nikawa tu niko Menium, ndio hivyo ikaenda, na of course ni mtu kitu ambacho kilichangia mpaka relationship yangu kuisha. Of course upendo unakuwa na kipimo, unaenda muda mwingine unaisha, lakini pia uwepo wa Zuu ulichangia sana relationship ya mwanzo kuisha. Kwa as kama mwanadamu kibinadamu tu, labda kwa anajua kabisa kwamba da tukiwa wote mimi na Baba Zuu labda mtoto wetu atakuwa, ushaelewa eh? Atakuwa atapata malezi bora ya baba na mama. Kama mwanadamu unaweza kufikiria hivyo, lakini ikawa sio hivyo. Kwa hiyo hiyo nayo pia ni tatizo. Lakini mimi naamini Kajala na mtoto mkubwa Paula yule amemlea mwenyewe kwa mikono yake A to Z. Hawezi kumuomba eti kuona mtoto anaumwa afu asimpe dawa. Na mimi siwezi kuwa kichaa eti nimchukue mwanangu anaumwa, kwani nilikuwa naenda naye wapi? Kulikuwa na umuhimu gani wa kwenda na mtoto sehemu ambapo eti nitoke na mtoto ambaye anaumwa niende eti niende naye kwenye tour? It doesn't make sense. Au labda nisafiri niende naye Zanzibar. Hai make sense.
Yeah.
Siwezi kutoka na mtoto akiwa anaumwa, mtoto alikuwa yuko safi tu. Na of course namshukuru sana Kajala, amekuwa mstari wa mbele sana tukiwa na mtoto. Namtake care na nampenda It makes me happy. Na ndio maana mimi mtoto wake nikimkuta tatizo usishangae kunaona kimbia kwenye vitu vya polisi.
Unanielewa?
Kaja.